Assalamu alaikum wakazi wote wa Dar es Salaam na vitongoji vyake. Sisi tupo katika Ramadhani Cup katika viwanja vya shule ya msingi Tungi, ambapo tunayo mashindano ya Ramadhani Cup katika hatua ya pili ya makundi, na tunayo makundi takribani matatu yenye timu zisizopungua 12 kutoka katika kata ya Tungi. Mashindano yapo vizuri mpaka hivi sasa yalipofikia, na karibia timu zote tayari zimeshacheza mechi mbili mbili mpaka hivi sasa, na matarajio yetu mpaka ifikapo tarehe 17 ya mwezi huu huenda tukafikia hatua ya kumaliza sasa makundi na kujua ni nani na nani ambao wamepata tiketi za kuelekea robo fainali na hatua zingine. Wadau ni wengi wamejitokeza kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kutazama maendeleo ya Ramadhani Cup yanavyoendelea, na haya yote yanafanyika katika kata ya Tungi. Matarajio yetu siku ya fainali tutakuwa na burudani nyingi na uwepo wa viongozi mbalimbali, ikiwepo mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tungi, wenye viti wa serikali za mitaa, lakini vile vile tutakuwa naye mdau mkubwa wa michezo katika wilaya ya Kigamboni, ndugu yetu kipenzi kabisa Boka kutoka Boka Farmers na wengine wengi wengi wengi. Kuna wachezaji mbalimbali wa ligi kuu ambao wamepita wanaoishi katika wilaya ya Kigamboni, wao kwa pamoja wapo hapa. Ingekuwa si vizuri nikaacha kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wapo kwa muda mrefu wakifuatilia Ramadhani Cup katika viwanja vya shule ya msingi Tungi katika kata ya Tungi. Naomba nizungumze na moja wa wadau wa michezo katika Ramadhani Cup. Kama unavyoona mechi inaendelea, na nikujuze tu mpenzi mtazamaji wa Kitenge TV. Mechi inayoendelea hivi sasa ni kati ya Facebook pamoja na Manguli, na matokeo mpaka hivi sasa kipindi cha kwanza ni 1-0, ikiwa Facebook wapo mbele kwa goli moja kipindi cha kwanza. Mdau wa mashindano ya Ramadhani Cup katika viwanja hivi vya Tungi shule ya msingi, unajisikiaje na uwepo wa mashindano haya?
Binafsi najisikia freshi na nafurahia kuona vipaji vipya vinazaliwa ndani ya kata yetu ya Tungi, na pia tunazalisha na vijana pia tunafurahi, yani tunapata burudani, yani kwa kifupi tunapata burudani kwa wazao wenyewe hapa hapa, kwa sababu wachezaji wote wanatokea kata hii ya Tungi na burudani tunaipata. Kwa hiyo tunampongeza alioanzisha mashindano haya, Mungu ambariki sana, na tuendelee na tuwaombe wadau pia wajitokeze kutoa sapoti kwa vijana wetu.
Maoni yako, nini kifanyike, nini kiongezwe ili tuweze kufika pazuri zaidi ambapo tunatarajia tufike?
Kwa kifupi, vijana hawezi kuendelea bila sapoti. Kwa hiyo tunaomba wadau wengi wajitokeze kwa sapoti vijana waweze kufanya vizuri na kutimiza ndoto zao, kwa sababu lengo kubwa ni wao kutimiza ndoto zao za kufika mbali zaidi, sio kwamba waishie katika mashindano haya, wasajiliwe na timu zingine waende. Kwa hiyo pale tunapobudi, wanapochaguliwa timu zingine wengi wanashindwa sababu sapoti wanakosa ya nauli, lakini wadau wakijitokeza kwa wingi kwa sapoti vijana, na imani katika kata yetu ya Kigamboni na Tungi pia tutafika mbali, kwa sababu vipaji vipo vingi sana, vipaji vipo sana.
Asante wapenzi watazamaji, bado tupo katika viwanja vya shule ya msingi Tungi ambapo yanaendelea mashindano ya Ramadhani Cup kwa wilaya ya Kigamboni. Nimekujuza siku ya leo tupo na mechi kali kabisa kati ya Facebook pamoja na Manguli, na matokeo mpaka hivi sasa kipindi cha kwanza ni 1 kwa Facebook, 0 kwa Manguli, na bado tunao wadau mbalimbali ambao wapo maeneo haya.
Kwa majina naitwa Saidi Ramadhan Kiuje, ni balozi wa Boka Farmers and City College, ambao naamini siku ya fainali tutahusika kwa kiasi chake katika kuhakikisha kwamba tunadhamini mashindano haya kwa kiasi ambacho kile kitakachoeleweka. Kwa maana tuna mpango wa kuwaongezea zawadi, vile vile tuna mpango wa kuhakikisha kwamba timu zitakazoingia fainali katika mashindano haya, kila timu tutaipatia jezi kwa ajili ya kuja.
Bwana, ina maana kila timu, yani katika zile timu mbili ambazo zitaingia fainali, wana uhakika wa kuvalishwa jezi mpya kabisa kutoka Boka Farmers.
Ya, kila atakayeingia katika mashindano haya, atakayefikia hatua ya fainali basi hakikishe kwamba atavaa jezi mpya. Ukiachana na zile ambazo wakati watakazochukua kama mabingwa zawadi, lakini watakuwa na jezi mpya watakazoingia nazo katika jambo hili.
Hii ni habari njema kabisa, na mimi nikujuze mpenzi mtazamaji wa Kitenge TV, siku ya fainali timu mbili zitakazofanikiwa kuingia fainali, aidha umeshinda ama utafungwa kwa maana kuwa mshindi wa pili, basi una uhakika wa kuwa na jezi mpya ya kuchezea fainali. Na taarifa hii wafikie wale wote ambao wanahusika. Wapo wachezaji hapa na imani wananisikia, lakini vile vile wapo viongozi wa timu zingine ambazo leo hazipo uwanjani, ya kwamba wale watakaofanikiwa kuingia fainali basi Wameongeza wadau kwa ajili ya kuunga mkono Ramadhani Cup ya 2023 katika viwanja hivi vya Tungi. Mimi nami pia ni mpenzi wa michezo na nimeketi hapa kwa ajili ya kuendelea kuangalia soka zuri kabisa linaloonyeshwa hapo na vijana vizazi vipya kabisa katika viwanja vya shule ya msingi Tungi. Ramadhani Cup 2023 kati ya Manguli na Facebook, na mpaka hivi sasa kipindi cha kwanza matokeo ni 1-0. Tuwe pamoja, Mungu awabariki. Ramadhani Karimu.